Kutoka kwa Wizara ya Afya hapa nchini zinaonyesha kuwa takriban watu 128,000 huambukizwa ugonjwa wa kifua kikuu kila mwaka. Mhudumu wa afya Veronica Joyce anaeleza ugonjwa wa kifua kikuu au TB husababishwa na bakteria aina ya Mycobacteria tuberculosis, dalili zake zikiwa homa, uchovu mwilini, jasho la usiku na kikohozi kisichoisha, miongoni mwa dalili zingine.
TB is a disease which is caused by a bacteria, and the bacteria which causes TB is treatable. One of the symptoms which will show that someone has TB is cough of any duration. There is another symptoms, weight loss, night sweats, fever, and also there is fatigue na chest pain.
Wataalam wanasema kuwa kuna aina tofauti za kifua kikuu na ili kubainisha iwapo mtu anaugua ugonjwa huu, vipimo na ukaguzi hufanyiwa. Aidha, ugonjwa huu unaweza kuathiri sehemu mbalimbali za mwili kama vile ubongo, tumbo, ila hauwezi kuathiri seli zilizokufa kama vile kucha na nywele.
TB investigation diagnosis is done in many ways depending on the symptoms of a patient. Like when someone comes in the hospital and say they are coughing, we do a test which is called GeneXpert or microscopy smear. TB inaweza shika part yote ya mwili, inaweza shika kichwa, inaweza shika mifupa, inaweza shika mtu tumbo, isipokuwa kucha, nywele na meno. Hizo part tatu ndo mgonjwa hawezi kupatikana na TB yake. Kwa sababu tunasema ni hizo part tatu, kwa sababu hizo part tatu ziko na kitu tunaita dry cells.
Veronica amebaini njia za kujikinga kama vile kuepuka maeneo yaliyo na watu wengi, kuhakikisha upo sehemu zilizo na hewa nzuri, miongoni mwa njia zingine. Aidha, amehimiza jamii kutotenga waliougua ugonjwa huu wa kifua kikuu kwani ni ugonjwa ambao unatibika kabisa.
Zile vitu zenye unaweza fanya ukikuwa kwa community kujizuia usipatwe na TB. Kitu ya kwanza tunakuhimiza usikae mahali ambao kuna watu wengi pasipo sababu. Wakati huko kwa nyumba ama mmepanda kwa gari mnasafiri, ni vizuri mufungue madirisha ili muweze kupata fresh air. Ile kitu ingine ni kama mko na mgonjwa wa TB nyumbani na anakohoa, huyo mgonjwa tunamuhimiza asiteme kikohozi kila mahali. Unapokuwa na mgonjwa wa TB nyumbani, mgonjwa ameenda hospitali, amepimwa, akaambiwa ako na TB na akaanzishwa matibabu. Ni vizuri mkae na huyo mgonjwa vizuri, msimwekee vyombo kando ama mumpangie mahali pake pa kuishi peke yake, kwa sababu mgonjwa akishaanzishwa dawa kuambukiza TB inakuanga kiwango imeenda chini, hawezi kuambukiza TB. So tunasema TB haiambukizani na vyombo, kukaa nyumba moja na mtu ako na TB, ama kuoga beseni moja na yeye, ama kulala kitanda moja na yeye. So mkipata mgonjwa kama huyo, mkae na yeye vizuri na pia mumusupport kwa sababu TB iko na tiba.
Immaculate Karimi, Undugu TV.